Kwamba familia za vijana sita waliouawa katika eneo la Masebula katika kaunti ya Busia mwaka uliopita sasa zimekata tamaa ya kuwatafutia haki wapendwa wao. Uamuzi huo unajiri siku moja tu baada ya mahakama ya Busia kuwaachilia huru washukiwa watano walioshtakiwa kwa madai ya mauaji ya vijana hao kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi. Laura Otieno ana maelezo kamili.
Katika kijiji cha Kakola huko Nyando, kaunti ya Kisumu, Teresa Atieno ananadhifisha kaburi la mwanawe Elvis Odoyo aliyeaga dunia mwezi Novemba mwaka 2019 baada ya kufumaniwa katika kaunti ya Busia alipohudhuria mazishi ya wenzio watano katika shule ya msingi ya Masebula. Matukio yalivyopata habari za kifo cha mwanawe wa miaka 20 yakitunisha kidonda katika kumbukumbu yake.
Natoka hapo naenda hapa kwa estate yangu hapa. Nikifika hapo naona msichana mwingine nakuja. Hiyo mama akaniuliza kama Elvis pole. Ah, na nini amefanyika? Ati Ben ametuma mimi nikuje kuambia wewe chief, akina chief alikufa huko Busia.
Jaji Kiarie Waweru wa mahakama ya juu ya Busia alisema kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kutoa ushahidi wa kutosha wa kuwahusisha washukiwa watano waliofikishwa mbele yake na mauaji ya vijana hao. Kwa sababu hiyo, Jaji Kiarie aliwaachilia huru katika uamuzi wake Jumatano hii.
Tumewacha tu hivyo. Mungu, mimi nimesema Mungu Mwenyezi ndio atalipa. Si mimi.
Sasa familia za William Omondi, Elvis Odoyo, Richard Oduor, Evans Onyango, David Okeyo na Philip Kwach zimesalia na kumbukumbu tu za wapendwa wao baada ya mkondo wao wa haki kugonga mwamba. Waathiriwa walikuwa wakitoa huduma za usalama katika mazishi ya mwanabiashara Johannes Okoth huko Busia walikouawa kwa njia tatanishi kwa kudaiwa kuwa ni majambazi. Laura Otieno, Runinga ya